Sasa hao wacha Mungu, Allah kwenye aya ya 16 ndo anawafasiri ni nani. Anasema alladhina yaquluna, wale alladhina taqau ni wale ambao alladhina yaquluna, wale wanaosema kumuomba Mola wao, Rabbana, Mola wetu, innana amanna, hakika sisi tumeamini. Tumekuamini wewe, tumeamini mitume wako na vitabu vyako. Kwa hiyo faghfir lana dhunubana, tusamehe sisi makosa yetu, wakina adhaba nari, na tukinge na adhabu ya moto. Alladhina, wacha Mungu wenye kumuogopa Allah, alladhina ni wale ambao yaquluna, wanaosema rabbana, mola wetu, innana amanna, hakika sisi tumeamini, faghfir lana dhunubana, tusamehe makosa yetu, wakina adhaban nari, na tukinge na adhabu ya moto. Ahlul janna, watu wa peponi, haulai hawa humul ladhina, ni wale ambao yakuluna, wanaosema fi duaihim, katika maombi yao, lirabbihim, wanapomuomba Mola wao wanasema rabbana, Mola wetu, innana amanna bik, hakika sisi tumekuamini wewe, wa bima anzalta ala rusulika, na yale uliyoyateremsha kwa mitume wako, wattaba'na shari'ataka, na tunafuata sheria zako, faghfir lana martakabna, tusamehe sisi kile tulichokifanya, min dhunubi, katika makosa, wajannibna adhaba nari, na tuepushe na adhabu ya moto. Ahlul janna, watu wa peponi, haulai hao au hawa, humul ladhina, ni wale ambao yakuluna, wanaoomba kwa kusema, fi duaihim lirabbihim, katika maombi yao wanapomuomba Mola wao wanaomba kwa kusema rabbana, Mola wetu, innana amanna, hakika sisi amanna bika, tumekuamini wewe, wa bima anzalta, na ulichoteremsha, ala rusulika, kwa mitume wako, wattabana shari'ataka, na tumefuata sheria yako, faghfir lana, tusamehe sisi, martakabna, kile tulichokifanya, min dhunubi, katika dhambi, wajannibna adhaba nari, na tukinge na adhabu ya moto. Allah akaendelea kuwafasiri zaidi na kuwafafanua hao wenye kumwogopa Allah ambao ndo watu wa peponi. Akasema as-sabirina, wale wenye uvumilivu wanapopata matatizo, wasadiqina, na wale waliokuwa wakweli katika mambo yao, walqanitina, na wale wenye unyenyekevu wa kumnyenyekea Mola wao, walmunfiqina, na wale wenye kutoa vile walivyojaaliwa na Mola wao, lakini pia walmustaghfirina bil ashar, na wale wenye kuomba istighfari nyakati za alfajiri. Nyakati za alfajiri tunaambiwa ni nyakati bora mtu za kuomba msamaha kwa Mola wake au kuomba lolote. Kwa hadithi ambayo ni mutawatir imekuja kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anashuka katika samaa dunia, ushukaji ambao yaliku bijalalihi, ambao unalingana na yeye mwenyewe mpaka mbingu ya dunia. Kila siku unapofikia usiku wa masaa 8 kwenda mbele, anauliza nani mwenye shida nimpe, nani mwenye maombi nimpe, nani mwenye tatizo nimtatulie. Wakati ule wengine wamelala. Sasa wewe ukiwa macho unamuomba Allah msamaha, basi ni wakati bora sana wewe unaingia katika orodha ya wale aliyowataja Allah kwamba lilladhina taqaw, wale ambao wacha Mungu, inda rabbihim jannatu, watakuwa na pepo. Sasa watakaopata pepo wale as-sabirina ni wale wenye subra, waliovumilia katika subra kwa vigawanyo vyake vyote vitatu. Subra maulama wameigawa katika sehemu tatu. Kuna kusubiri, yani kuvumilia katika taa, yani kwenye taa wewe ukikaa kwenye taa hauachi, unaendelea nazo. Lakini kuna subra anil maasiya, kuna uvumilivu kuto kuyaendea maasi.
Pia nayo ni subra, kwamba maasi huyaendei na mengine yapendeza kikawaida. Lakini tatu, as-sabr ala albala, kuvumilia kwenye mitihani ambayo watu yanawakuta. Kwa hiyo as-sabirina, wale wenye kusubiri, yani wenye uvumilivu. Wasadiqina, na wale waliokuwa wakweli, kitu ambacho leo hakipo hichi. Ukweli kwetu umekuwa mdogo sana au haupo kabisa. Kwa hiyo ili wewe uwe ni mtu wa peponi lazima ujipambe na sifa ya ukweli. Ukweli ni nini? Ukweli si maneno, ukweli ni vitendo. Manake kile unachokisema basi uonekane ndicho ambacho unafanya. Kwa hiyo as-sadiqina, wale waliokuwa wakweli, walqanitina, na wanyenyekevu wenye kumnyenyekea Mola wao, walmunfiqina, na wale wenye kutoa katika mali zao na walivyojaaliwa na Allah, wanatoa kuwasaidia wale ambao wanahitaji. Walmustaghfirina, na wenye kuomba msamaha bil ashar, nyakati za alfajiri. Wahumu sabiruna, na hao ndio wale wenye subra, wenye uvumilivu, ala fi'li taati, katika kufanya mambo ya taa, wa tarki sayiati, na katika kuwacha maovu, wa ala ma yusibuhum, na vile vile wakavumilia juu ya yale ambayo yusibuhum, yatakayowasibu, min albalai, katika mabalaa na mitihani. Wahum, na hao vile vile as-sadiquna, ni wale wa kweli, fi aqwalihim, katika maneno yao hawazungumzi uongo, wa a'malihim, maneno yao na matendo yao. Wahum, na wao almuti'una lillahi ta'atan tamma, ni wale wenye kumtii Allah utiifu uliotimia. Wahum almunfiquna amwalahum, na wao ndio wale wanaotoa mali zao, fi sabilillahi, katika dini ya Allah. Wahum, na wao almustaghfiruna, wanaleta istighfari akhirul laili, mwisho mwisho wa usiku. Kwa nini? Lianna duaa fihi, kwa sababu dua katika nyakati hizo aqrabu lilijaba, iko karibu zaidi kujibiwa. Wayakhlu fihi alqalbu, na isitoshe wakati huo wayakhlu fihi alqalbu, unakuwa faragha moyo, minashawaghili, kutokana na mishughuliko. Muda ule moyo hauna mishughuliko. Kwa hiyo mtu akifanya jambo anafanya kwa ikhlasi na kwa utulivu sana muda ule. Wahum as-sabiruna, hao ni wale wenye vumilivu, ala fi'li taati, katika kufanya taa, wa tarki sayiati, na katika uachaji wa maovu. Wa ala ma yusibuhum min albalai, lakini pia ni wavumilivu kwa yale yatakayoyasibu katika mabalaa na mitihani. Wa hum as-sadiquna fi aqwalihim, na wao ni wakweli katika maneno yao, wa amalihim, na katika matendo yao. Wa hum almuti'una lillah, na wao ni wenye kumtii Allah ta'atan tamma, utiifu uliotimia. Wa hum almunfiquna amwalahum, na wao ndio wale wanaotoa mali zao fi sabilillahi, katika njia ya Allah, yani katika dini yake. Wa hum, na wao almustaghfiruna akhirul laili, ndio wale wenye kuleta istighfari mwisho wa usiku, manake alfajiri alfajiri. Lianna duaa fihi, kwa sababu maombi katika muda huo aqrabu lilijaba, yanakuwa yapo karibu zaidi na kujibiwa. Wayakhlu fihi alqalbu, na muda huo moyo unakuwa una faragha, unakuwa umeepukana minashawaghili, kutokana na mishughuliko ya kidunia. Shahida Allah, ameshuhudia mwenyewe Allah, annahu, ya kwamba la ilaha illa huwa, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Wal malaikatu, na malaika wanalishuhudia hilo. Wa ulul ilmi, na wanawavuoni, qaiman bilqisti, wanasimamia uadilifu. La ilaha illa huwa, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye, Al-Azizu, mwenye nguvu, Al-Hakimu, mwenye hekima. Shahida Allahu, ameshuhudia Allah mwenyewe, annahu, ya kwamba la ilaha, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki illa huwa, ila yeye.
Walmalaikatu, na malaika wanalishuhudia hilo, lakini si peke yao, wa ulul ilmi, na wanawavyuoni. Qaiman bilqisti, hali ya kusimamia uadilifu. La ilaha illa huwa, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Al-Azizul Hakimu, mwenye nguvu mwenye hekima. Shahida Allahu ala annahu, ameshuhudia Allah ya kwamba yeye huwa alilahu, yeye ndiye Mungu almaabudu, anayefaa kuabudiwa bihaqi, kwa haki, duna siwahu, kinyume na mwingine asiyekuwa yeye. Wadhalika, na yamekuwa hayo, bima aqama, kwa kile ambacho amekisimamia au amekisimamisha, minal ayati shar'iyya, kutokana na dalili mbalimbali za kisheria, walkaunia, na za kiulimwengu, adalla, zenye kutoa dalili au zenye kufahamisha, ala uluhiyatihi, juu ya uabudiwa wake, kwamba yeye ndiye anayestahiki kutendewa matendo ya ibada. Washahida ala dhalika almalaikatu, na pia wakalishuhudia hilo malaika. Washahida ahlul ilmi, pia wakashuhudia wanawavuoni, ala dhalika, juu ya jambo hilo, bibayanihim, wamelishuhudia hilo kwa kule kubainisha kwao au kuweka wazi kwao, litauhidi, kuweka wazi kwao kaja suala la kumpwekesha Allah, wa da'awatihim ilaihi, na maombi yao kumuomba Allah pekee. Kwa hiyo fashahidu ala a'dham mashhudi, wameshuhudia juu ya a'dhami mashhudi, kwa kile kilichokuwa kikubwa zaidi na kitukufu zaidi kushuhudiwa bihi kitu hicho, wa huwa tauhidullah, ambacho ni jambo lenyewe ni la kumpwekesha Allah, wa qiyamuhu ta'ala, na kule kumsimamia kwake Allah bil adli, kusimamia uadilifu, fi khalqihi, kwa viumbe wake, wa shar'ihi, na katika sheria zake. La ilaha illa huwa, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Al-Azizu, mwenye nguvu, alladhi la yughalibuhu ahadun, ambaye hashindwi na chochote. Alhakimu fi khalqihi, mwenye hekima katika uumbaji wake, wa tadbirihi, na katika uendeshaji wake wa mambo, lakini watashriihi, na hata katika kuweka kwake sheria. Basi Allah ana hekima sana, hakuweka tu mambo kibubusa bubusa. Shahida Allahu, ameshuhudia Allah mwenyewe, ala annahu, ya kwamba yeye huwa alilahu, yeye ndiye Allah almaabudu, afaaye kuabudiwa bihaki, kwa haki, duna siwahu, kinyume na mwingine asiyekuwa yeye. Yeye ndiye wa kuabudiwa kwa haki, wengine wote wanaoabudiwa waabudiwa, lakini si kwa haki. Wadhalika, na yamekuwa hayo kwamba yeye ndiye Mola apasaye kuabudiwa kwa haki, bima aqama, kwa kile alichokisimamisha, minal ayati, katika dalili mbalimbali sharia za kisheria zinaonyesha kwamba hakuna wa kuabudiwa ila yeye. Lakini si za kisheria tu, wal kaunia, hata za kiulimwengu. Ukiangalia ulimwengu ulivyokaa na ulivyokuja, basi utapata kuona kwamba afaye kuabudiwa ni yeye, kwa sababu hizi dalili za kisheria na kaunia na kiulimwengu zote hizi adalatun ala uluhiyatihi, zinafahamisha juu ya uabudiwa wake. Washahida ala dhalika almalaikatu, na wakalishuhudia hilo malaika. Washahida ahlul ilmi, pia wakalishuhudia hilo wanawavuoni, ala dhalika, juu ya hilo hilo wametoa ushahidi huo, bibayanihim litauhidi, kwa kule kuweka wazi kwao suala la kumpwekesha Allah, wa da'awatihim ilaihi, na kule kuomba kwao kumuomba Allah pekee. Kwa hiyo fashahidu, wameshuhudia ala a'dhami mashhudin bihi, juu ya kile kilichokuwa kitukufu zaidi kushuhudiwa, ambacho ni nini? Wa huwa tauhidullah, jambo kubwa zaidi ni kupwekeshwa Allah. Hakuna ibada tukufu duniani kuliko kumpwekesha Allah, kwa sababu yoyote utakaloifanya ibada kama hakuwa na upwekeshaji, ibada yako haikubaliki.
Kwa sababu ibada ili ikubalike lazima kuna masharti mawili yapatikane yote. Kwanza al-ikhlas, lazima tendo lako unalolifanya liwe umelifanya kwa ikhlas. Na ukitaja ikhlasi manake ni kwamba umelifanya kwa ajili yake, manake halina ushirikina. Hapo utakuwa umefanya tauhid. Lakini sharti la pili walmutabaa, lazima tendo lako liwe na mutabaa, iwe umelichukua kupitia vigezo sahihi, imma katika Qur'ani, imma katika sunnatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, yani umeiga kufata humo mutabaa. Kukikosekana moja katika hayo, tendo lako halitachukuliwa na Allah. Kwa mfano, umefanya tendo ambalo limo ndani ya Qur'ani, limo katika sunna sahihi, lakini hakuna ikhlasi kufanya kwako, ulishirikisha, Allah hakubali tendo lako. Na vile vile kama ulifanya kwa ikhlas, hukushirikisha, umefanya kwa ikhlas, lakini halina mutabaa, hiyo ibada umevumbua mwenyewe, haina asli, vile vile haikubaliki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lazima ipatikane masharti mawili. Kwa hiyo maulama wamebaini, wameshuhudia hilo kwa sababu bibayani litauhidi wa da'wati ilayhi, fashahidu ala a'dham mashhudin bi. Kwa hiyo wameshuhudia kwenye kile kilichokuwa kitukufu zaidi kushuhudiwa, ambacho kila mmoja alitakiwa akishuhudie hicho, wa huwa tauhidullahi, nacho ni kile kitendo cha kumpwekesha Allah. Wa qiyamihi ta'ala bil adli, kushuhudia vile vile kwamba Allah anasimamia mambo yake kwa kiuadilifu, fi khalqihi, katika uumbaji wake, wa shar'ihi, na katika sheria yake. La ilaha illa huwa, hakuna apasai kuabudiwa kwa haki ila yeye. Al-azizu alladhi, mwenye nguvu ambaye la yughalibuhu ahadun, hashindwi na yoyote au chochote. Alhakimu fi khalqihi, mwenye hikima katika kuumba kwake, wa tadbirihi, na katika kuendesha kwake, wa tashri'ihi, na katika kuweka kwake sheria. Inna dina, hakika mfumo wa maisha au dini, inda Allah, mbele ya Allah, unaokubalika kwake, alislam, ni ule mfumo uliopewa jina la Uislamu, unyenyekevu. Ndiyo dini Allah anayokubali, au ndio mfumo wa maisha yani uishi kwa mujibu wa Uislamu. Wa makhtalafa alladhina utul kitaba, na hawakutafautiana wale waliopewa vitabu Mayahudi na Manasara, kwamba dini, mfumo wa maisha Allah anaukubali ni ule wa Uislamu. Hakuna kutofautiana, hilo hajatofautiana, ila isipokuwa tofauti ilikuja min ba'di ma jaahumul ilmu, baada ya kushakuwajia elimu, kujua hasa kwamba mfumo wa maisha Allah anaukubali ni wa Uislamu. Ilipokuja elimu kulijua hilo, ndipo wakaanza kutofautiana. Na sababu ya kutofautiana nini? Baghyan bainahum, kwa choyo tu basi. Choyo ni kitu kibaya sana, husda, yaani hasidi. Jamani, ni dhambi moja kubwa, husda, na ndiyo dhambi ambayo Allah aliasiwa mbinguni. Dhambi ya kwanza aliyoasiwa Allah mbinguni ni husda, na vile vile dhambi ya kwanza aliyokuja asiwa duniani pia ni husda. Mbinguni pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba baba yetu Adam, akatukuzwa, akasema walakad karramna bani Adam. Tuko pamoja? Alimtukuza kuliko malaika. Malaika walitoa heshima, idh qulna lil, tulipita huko nyuma, wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama, wote fasajadu, walisujudu kwa maana walitoa heshima, illa Ibilisa.
Isipokuwa khabithi maluni huyu hakutaka kutoa heshima. Kilichomfanya asitoe heshima nini? Husda, kwamba anaona mimi nimeumbwa toka zamani, nipo hapa siku nyingi, natembea na malaika, huyu aumbwa mimi namuona. Na hichi wengi kinatupa kiburi katika hali kwamba huyu kaja mimi akaja kanikuta mimi nimekuja toka 90 na ngapi, toka miaka 60, huyu amekuja namuona, nimemlea mwenyewe. Si sababu hiyo. Kwa hiyo hichi choyo cha kwamba mimi nipo zamani, mbona sijapewa nafasi kama aliyoipewa huyu? Yeye hakutaka kutoa heshima. Sababu ya kutokutoa heshima ni husda tu. Akaulizwa, jambo gani bwana mkubwa hukutaka kutoa heshima? Mimi bora. Ndio hiyo husda, eh? Mimi bora kuliko yeye. Basi aliasi na akachukua ahadi ya kwamba nitaonyesha zaidi husda yangu kwake. Yesi kaambiwa sukun anta wa zaujuka aljannata, kaa wewe na mkeo peponi. Lilizidi kumuuma hilo Ibilisi, akasema hapana, huyu lazima atatoka, nitafanya mpaka atatoka huyu. Na kweli alifanya husda mpaka alimtoa. Kwa hiyo dhambi ya kwanza kuasiwa Allah mbinguni ni hiyo ya husda ambayo alifanya Ibilisi laanatullah alaihi. Lakini na ardhini vile vile dhambi ya kwanza kuasiwa Allah ni husda ambayo ilifanywa na wale watoto wa Nabii Adam alayhi salam, Habil na Qabil. Yani idh qarraba qurbana fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Ndo sababu kwamba walitoa sadaka zao, fatukubila min ahadihima, ya mmoja imekubaliwa na Allah, ile nyingine haijakubaliwa kwa sababu ya uovu wake alionao. Basi inakuwaje akubaliwe mimi nikataliwe? Ikaanza husda, akasema la aktulannaka, na kuua wewe. Sasa akamwambia mwenzake, waniua kwani mimi nimekukosea nini? Hili kosa mpaka wewe unihukumu kutaka kuniua, nimekukosa nini? Nimekutukana? Nimekupiga? Nimefanyaje? Sababu nimetoa sadaka na wewe umetoa sadaka, Allah kakubalia kwangu, yako hajakubali, si kosa langu mie. Ilikuwa ujitafute wewe, mimi nakosea wapi ili ujitengeneze, Allah akupokelee. Kwa sababu innama yatakabbalu Allahu minal muttaqina, Allah ampokelea yule mwenye kumcha yeye. Kaambia wewe toa mawaidha, lakini mimi nakuua. Basi Allah anasema fatawa'at lahu nafsuhu katla akhihi fakatalahu, nafsi yake ilimpambia kumuua ndugu yake akamuua. Fa asbaha minan nadimin, akabakia kujuta. Husda. Kwa hiyo na hawa waliopewa vitabu tokea nyuma walikuwa hawana wasiwasi, walikubaliana kwamba dina inda Allahi alislam, walikuwa wanajua hilo, kwa sababu ukija kwa Mayahudi wao wanasema wamfuata Musa. Musa alikuwa Muislamu alayhi salam, na wakijua hilo. Sijui Manasara wamfuata Isa, wanajua Isa ni Muislamu, na walikuwa wanalikubali hilo. Lakini baada ya kuja ujuzi ya kwamba sasa yale wanaoyataka wao hayawi, wanachoyo chao kwamba wao wanachocha kwamba walitakiwa wao walijiona ndio wanaofaa kuwa mitume, si wengine, si nje ya wao. Lau kama engetoka mtume katika wao wao, pengine wengeendelea kukubali. Lakini kitendo sasa cha kuruka utume kutoka kwa Israeli akapewa Muarabu, kwao Muarabu hapendezi. Baghyan bainahum, choyo kwamba kwa nini sasa sisi tuwe chini, huyu awe juu.
Hichi ndicho kilichokuja kupelekea wao kutofautiana.